Hallelujah, praise God. Somo letu litatoka katika kitabu cha Mwanzo chapter 1 verse 1 to 2. Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Praise God. Ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ya kwamba mbingu kule juu mbinguni na hapa duniani, hii dunia, hii ardhi, Mungu ndiye aliumba. Na ukiteremka pale mbili inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Inamaanisha nchi ilikuwa utupu, haikuwa na kitu chochote. Ya kwamba kabla Mungu aumbe hizi vitu vyote ambavyo viko kwa hii dunia, nchi haikuwa na kitu, lakini Mungu mwenyewe alikuwa. Kwa hivyo ujumbe wangu wakati kama huu, mtazamaji wangu, nataka nikuambie ya kwamba elewa yule Mungu ambao unatumikia. Elewa yule Mungu ambao huwa unaambia watu that I believe in God. Some of us we say we believe in God, lakini hatuelewi huyu Mungu kiundani, tujue huyu Mungu ni Mungu aina gani? Ni Mungu ambaye anaweza fanya nini? Hatujui ya kwamba yule Mungu aliye ndani mwetu ni mkuu sana. Kila wakati tunalialia, oh, tumetishwa na huyu, oh, tumeambiwa hivi, oh, tumeambiwa hivi. Tafadhali mtazamaji wangu, wacha tujue na tuelewe na tumwamini yule Mungu aliye ndani mwetu, yule Mungu ambaye tunatumikia. Na ya kwamba inasema tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza ilikuwa juu ya vilindi vya maji. Kwa hivyo inamaanisha mwangaza haukuwa, ilikuwa tu giza. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mtu wa Mungu, Mungu wetu ambaye tunatumikia ni Mungu ambaye alikuwepo, ni Mungu ambaye yeye aliumba lakini hakuumbwa, ni Mungu ambaye ya kwamba anaweza kutenda mambo ya ajabu. Ni mimi na wewe tuinue kiwango cha imani ya kwamba tujue yule Mungu ambaye tunatumikia. Haijalishi na mapito ambayo unapitia, haijalishi na changamoto ambazo zitakuja juu ya maisha yako, lakini nataka nikuambie yule Mungu ambaye unatumikia ni mkuu kuliko mtu yeyote. Anashinda wa China, anashinda Amerika, zile nchi zote masuperpower pamoja na wale viongozi wao, Mungu anawashinda. Kwa hivyo jua ya kwamba hata kama uko kwa hii dunia, unaona kuna watu ni matajiri, wengine wana kiburi, wengine wanajifanya, wengine hawataki kujali wengine. Wewe usijali. Wewe piga magoti, mwambie Mungu ya kwamba ninaamini wewe ni mkuu wa wakuu, vile ambavyo uliumba mbingu na nchi, ninaamini ya kwamba unaweza kunitoa katika hii hali. Wacha tujue yule Mungu aliye ndani mwetu na tumwamini na tumtumikie kwa imani, pasipo kusitasita, pasipo ya kwamba kurudi nyuma. Wengi tumeshawishiwa, tumeacha Mungu, tumeenda kwa mambo ambayo haifai. Wale waganga, wale wachawi, hiyo majini, hiyo masarakasi zote, zile vitu ambazo ya kwamba mnaenda kuconsult kule kwa waganga, jua ya kwamba hazikuwa, lakini Mungu alikuwepo mbeleni. Huyo mganga ambaye unaamini sana, unaenda kwake, wewe unataka sijui unifanyie hivi na hivi na hivi na hivi. Huyo mganga hakukuwepo, lakini Mungu alikuwepo. Huyo mhubiri ambao unaamini sana, unakimbia kwake, badala upige magoti ujiombee hiyo shida ambayo inakukumba itoke, unakimbia kwa mwanadamu kama wewe. Kumbuka ya kwamba hata yeye aliumbwa na Mungu. Kwa hivyo ya kwamba ni vizuri tuelewe yule Mungu ambaye tunatumikia, tumjue, tumuelewe vizuri kiundani. Wengi tunajua tu kuna Mungu, lakini hatujui yale makuu ambayo anaweza fanya. Soma Biblia ya kwamba tukitaka kugrow imani yetu, tuendelee kusoma neno la Mungu. Utaona yale makubwa ambayo alitenda, ile vitu ambazo alitenda, na tukijua na tukielewa vizuri maandiko, hakuna wakati ambapo tutakuwa na wasiwasi ama tutadanganywa ama tutashawishiwa kufanya mambo ambayo haifai. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ya kwamba hili ni neno ambalo nimekuja nikueleze ya kwamba ili ya kwamba likaweze kuinua Kiwango chako cha imani kwa Mungu. Na angalia verse 3, nikielekea kutamatisha, inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Yaani just a word, neno tu, Mungu anasema kuwe nuru na nuru inakuwa. Kuwe nuru na nuru inakuwa. Mtu wa Mungu, ni nini tunataka tena? Ambia Mungu ya kwamba nena jambo katika maisha yangu. Mungu anaweza sema ya kwamba uwe tajiri na unakuwa. Mungu anaweza sema ya kwamba uwe mtumishi mkubwa na unakuwa. Wengi ni ya kwamba we limit our God. Mungu wetu hawekewi viwango. Wakati ambapo tunakubali Mungu atumike ndani mwetu, naye Mungu atatufanya kuwa wakubwa. Na angalia pale na inasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hivyo ya kwamba usiku na mchana pia iliumbwa na Mungu. Chochote ambacho unaona hapa duniani kilifanya nini? Kiliumbwa na Mungu. 6 inasema Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likatenge maji na likatenge maji na maji. Kwa hivyo unaona bahari, nchi kavu, zote ni mali ya Mungu. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza jivunia aseme ya kwamba mimi ndio nilitengeneza. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wacha tuzidi kuinua kiwango chetu cha imani kwa Mungu. Kama Mungu anaweza umba mbingu na nchi na vyote vilivyo ndani, na hata fedha na dhahabu ni mali yake, maandiko ndio inasema. Kwa hivyo tuamini ya kwamba God is going to bless us. Haijalishi itachukua muda upi, haijalishi utang'ang'ana kwa muda upi ama umeng'ang'ana kwa muda upi, lakini Mungu anaenda kujibu maombi yako. Shalom, shalom. Wacha tuendelee kumwamini Mungu. Wacha tuendelee kumwamini huyu Mungu.